Kuelekea katika mchezo wa ngao ya jamii ambao utakutanisha kati ya Simba na Yanga, Haji Sunday Manara amekutana na mzee wa BYUTI BYUTI ambaye alisherehesha vizuri goli la FEI TOTO. Haji Sunday Manara amefanya naye exclusive interview, hebu isikilize hapa.
Hello, hello, hello wananchi, hello Tanzania, hello East Africa. Leo nimekutana na mwamba mmoja, mmoja wa watangazaji mahiri sana wa idhaa ya Kiingereza ya Azam TV, Peter Otai. Mganda huyu ndiye alianzisha neno BYUTI BYUTI, tukalinogesha baadaye tukalitumia kwenye wiki ya mwananchi kama kauli mbiu. Peter Otai, karibu sana Tanzania, karibu sana Young Africans.
Asante. Asante sana, asante sana.
Nimefurahi sana kwa kuona, hatujawahi kukutana. Bahati nzuri jina lako limebeba maana ya Bugatti, yani tumeamua kulinogesha kiasi cha kwamba ukikutana mtu barabarani usishangae akiniita mi BYUTI BYUTI, wakati BYUTI BYUTI mwenyewe ulioanzisha ni wewe Peter Otai.
Yeah.
Peter Otai, hebu niambie nini kilichokufanya siku ile utumie neno BYUTI BYUTI, na unaweza ukarejea mfano wa ile kauli yako nzima kushangilia au kutangaza goli la Feisal Salum?
Well, goli ya Feisal Salum ana hii kitu ya BYUTI BYUTI anakuja just kuja kwa kichwa yangu. Then at the end of the day inaweka hapo BYUTI BYUTI. Yes.
Hebu lirejee watazamaji wa peji hii kubwa wakusikie na wapate uhondo wa Peter Otai wa BYUTI BYUTI.
Okay. Feisal Salum with a shot. Oh my goodness. Did you see that? Beauty, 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 beauty.
Fantastic. Jamaa huyu ni pure presenter. Asante mwananchi, asante.